Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Hapa tunayo taarifa ya kusikitisha kweli kweli kwa wadau na wapenzi wengi wa soka duniani kote. Hii ni taarifa ambayo inaumiza kweli kweli. Ripoti zimetufikia hapa hii leo studio ya kwamba mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno Diogo Jota amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 28 kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyotokea nchini Uhispania. Ajali hiyo ya kusikitisha ilitokea katika barabara ya A52 kwenye kilomita ya 65 karibu na manispaa ya Palacio de Sanabria katika mkoa wa Zamora. Jota aliyezaliwa mnamo mwaka wa 1996 alikuwa mchezaji muhimu wa klabu ya Liverpool FC pamoja na timu ya taifa ya Ureno. Habari za kifo chake cha ghafla zimeshtua ulimwengu wa soka na watu wengi zaidi duniani. Gazeti la michezo la Uhispania Marca ndio limeripoti tukio hilo siku ya Alhamisi na kuthibitisha kuwa Jota alifariki papo hapo eneo la tukio la ajali. Katika taarifa yake fupi, gazeti hilo liliandika hivi: mchezaji wa Liverpool Diogo Jota afariki katika ajali ya barabarani katika mkoa wa Zamora, likiwaomboleza kifo cha mchezaji huyo mwenye kipaji kikubwa. Hakika hizi ni taarifa za kusikitisha kweli kweli. Ni taarifa ambazo zinaumiza wadau na wapenzi wengi wa kandanda duniani kote, hasa wapenzi wa Liverpool familia, lakini pia mashabiki wake Diogo Jota na wadau wote. Hizi ni taarifa ambazo zinaumiza. Ikumbuke tu ya kwamba Liverpool walikuwa wanaanza sasa safari ya kuwa urudi katika ligi kuu nchini England kwa ajili ya kujiandaa vizuri, lakini Jota akiwa pale nchini Hispania ndipo majanga haya yamemkuta mchezaji huyu bora kweli kweli ambaye alikuwa ni mwenye kiwango bora. Sasa mtazamaji wa Bongo Supa Media, wewe unaweza ukaandika maoni yako hapa kuhusiana na hiki ambacho kimemkuta Diogo Jota, mchezaji wa Liverpool. Mtazamaji, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.